Habari mtazamaji wetu wa Mandai TV, na napenda nianze na maamkizi mema. Asalamu alaykum. Kama kawaida yetu tunahitaji tuwe tunakumbushana, tuwe tunafundishana, lakini pia uingie kwenye matibabu. Na leo nataka tuzungumzie tatizo la moyo. Imekuwa linasumbua watu wengi sana, na tatizo la moyo limekuwa ni changamoto. Kuna watu wengine ambao wamenasabiwa ama wamesumbuliwa, wanasumbuliwa na hili tatizo, hawezi kufanya mazoezi na hawezi kufanya shughuli nyingine zote, hawezi kulala, hawezi kufanya kazi nyingine zote usiku, usingizi haupatikani kwa sababu moyo una changamoto. Sasa liko namna ya kuweza kupambana kwa huduma ya kwanza. Yaani tunaweza tukakupatia huduma ya mwanzo ili mradi kwamba kuondokana na hiyo dhiki. Chukua pilipili hoho, chukua kitunguu saumu, kitunguu maji, viblendi pamoja. Pilipili hoho, kitunguu saumu na kitunguu maji. Viblendi pamoja, weka limao kwenye kamua. Fanya bado kamua, weka kwenye kikombe, yani glasi nusu, nusu glasi ama hata ukipata glasi moja. Kunywa asubuhi na jioni. Hii inasaidia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya tatizo la moyo. Lakini wakati unafanya hii huduma, acha kutumia pombe, acha kula chumvi nyingi, acha kutumia vinywaji baridi vyenye gesi. Tunazungumzia jamii yote ya soda. Hii inasaidia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya moyo ama wenye changamoto ya pressure kuweza kuregulate, kuleta kurudi kwenye hali ya kawaida. Hii itasaidia kama una changamoto kutopata usingizi, utalala vizuri. Kama pigo yako yanapiga kwa nguvu, itasaidia sana. Kama viungo, mikono na kufa ganzi, yote itakaa vizuri. Hii ndiyo huduma ambayo nimeona leo nikuletee kwa ajili ya kuweza kukusaidia kuondoa changamoto mbalimbali na kusumbua kwa wale wenye changamoto ya tatizo la moyo. Basi nikutakie siku njema. Kama una changamoto hiyo, hebu nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Mimi ni mtaalamu Mandai. Bye bye.